Mkataba wa kwanza ulihusisha matengenezo ya boti mbili mpya kwa gharama ya shilingi milioni 101.711 na awamu ya pili ilihusisha matengenezo ya boti tatu kwa gharama ya shilingi milioni 384,021,560, ikiwemo boti moja kubwa na kiasi cha shilingi milioni 15,978,440 zikitumika kwa ajili ya kugharamia utaalamu wa ushauri na gharama za usajili. Boti moja kubwa ina uwezo wa injini mbili zenye uwezo wa horsepower 400. Boti mbili ndogo zenye injini mbili zina uwezo wa horsepower 80 kila moja, na boti nyingine mbili zina injini moja moja zenye uwezo wa horsepower 40 kila moja. Upatikanaji wa boti hizi tano unafanya idadi ya boti tulizonazo kwa ajili ya doria kufikia boti 7. Boti 4 zitagawiwa katika kata 4 za Igara, Ilangala, Bwiro, Kagunguli na Bwisya. Kila boti itakabidhiwa kwa maafisa watatu ambao ni afisa uvuvi wa eneo hilo, afisa wa BMU na afisa mtendaji wa kata.
Boti hizi zina manufaa makubwa. Nyie mnajua kisiwa chetu hiki tumezungukwa na maji, na kuzungukwa kwa maji kuna shughuli za kiuchumi, na vyombo tunavyovitumia tunavitumia vyombo kwenye maji. Kwa hiyo uwepo wa boti hizi, kwanza faida moja mimi naiona, panapotokea dharura yoyote, tusiende kwenye mapato kwanza, dharura yoyote boti hizi zitatumika kama uokoaji. Hilo la kwanza, kwamba tuko katika visiwa, kwa hiyo itakapotokea dharura yoyote boti hizi zitatumika katika hali ya dharura ya uokoaji. Lakini la pili, tunataka halmashauri iendelee kupata mapato ambayo mapato hayo yatawawezesha kuwapa huduma za jamii wananchi. Leo tunataka kujenga stendi, tunataka kujenga soko, tuko kwenye jengo la utawala. Kama hizi hela milioni 100 zimepatikana, kwa hiyo halmashauri itaendelea kudhibiti utoroshaji wa mazao ya samaki katika eneo letu. Kwa hiyo itatusaidia kuongeza mapato katika halmashauri yetu. Lakini la tatu, asili yetu sisi tunavua na tungependa tuendelee kupata mazao ya samaki ambayo kwa sasa yamepungua. Maafisa uvuvi, matendaji, mtapata nafasi ya kuenda katika visiwa na kutoa elimu. Elimu ni muhimu sana, kwamba jamani, samaki wamepotea, wamepungua, lakini tuliopunguza ni sisi kwa kutumia mabomu, kwa kutumia nyavu zisizotakiwa, samaki wamepungua, viwanda vya kuchakata minofu havipo. Kwa hiyo boti hizi zikatumike kupita kila visiwa kutoa elimu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaachana na uvuvi haramu. Ukikurupuka na operation bila elimu nao ni shida. Lazima sasa maafisa uvuvi, watendaji, mpite kutoa elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulikuwa na wazo na ndo maana boti hizi tukazitengeneza. Kwanza tulifikiria hoja ya mapato, ili halmashauri iweze kujiendesha lazima iwe na mapato. Lakini eneo la pili tuliangalia pia changamoto za uvuvi haramu na dharura zingine. Lakini ukiona hapo nyuma tulikuwa tunakodi boti za watu binafsi. Hiyo ilikuwa ni hasara kubwa kwa halmashauri. Ili tuweze kufikia malengo tuliyokusudia katika nyanja ya miradi mbalimbali, ni pamoja na kuweka vitendea kazi. Kwa hiyo hoja hii kwa kweli ni washukuru madiwani wenzangu pamoja na wataalamu wote, mkurugenzi na wataalamu wake, na chama chetu cha Mapinduzi kupitia kamati ya siasa chini ya Ali Hamisi Mabili. Walikubaliana na mapendekezo ya bajeti yetu na wadau mbalimbali.
Niendelee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuipa kipaumbele wilaya yetu ya Ukerewe kwa kutuletea fedha nyingi sana za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia hadhara hii ni kuombe utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wa wilaya ya Ukerewe wanamshukuru sana na wanamwombea kwa Mungu aendelee kumpa afya, nguvu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania.